Eh? Eh? Watu ambao mimi nimewasaidia, si mimi wajua? Anasema mimi nisikuje. Eh? Niliuliza Simba Arati nikuje nisikuje? Akaniambia mimi nikuje. Kwa fujo kabisa. Simekuja. Mwambie Bwana Ongwae, kaa kimya bwana, kaa kimya. Poa, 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 poa. Tuko na mambo mengi ya kufanya. Sasa unaona jamaa wameanza vitisho, vitisho vya fujo. Wanaenda kuvamia Matiang'i kwa nyumba yake. Hata wanatafuta ushahidi. Natafuta ushahidi. Kama wewe unataka kushtaki mtu, sasa uko na ushahidi tayari. Sio? Sio wanakwenda kutafuta ushahidi kwa nyumba yake. Yeye walikuwa wanataka kuweka kitu ndani ya nyumba ya Matiang'i, ni waende wakamshika yeye naye. Nisema Bwana Matiang'i alikuwa waziri wa ulinzi, waziri wa usalama. Kama kuna mtu ambaye ako na mambo na juu yake, unamwandikia barua aje ajibu maswali, lakini sio kwenda kumvamia boma yake kama mwizi. Wanakuja na malori, wanavunja ile mlango ya boma, wanaingia kwa nyumba, wanavunja milango hii, vunja milango hii bila nia yoyote, bila idhini yoyote. Je, hiyo ni ungwana? Ile serikali mnataka? Gavana yake hawana ushahidi, ndio wanafanya mambo kama haya. Nilimwambia Bwana Matiang'i, wewe kaa imara, mimi nitakufa na wewe. Unaona vizuri? Hatutaki hawa jamaa warudishe nchi hii kwa upande ya giza pale tumetoka. Hatuwezi kukubali utawala ya kidhulumu na kimabavu. Tunataka demokrasia iheshimiwe. Sasa wajumbe wananunuliwa. Wajumbe wananunuliwa kama kuku. Wanapigwa mnada. Wanapigwa mnada kama mbuzi.